Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV. Leo uko na mimi Sister Doi katika kipindi chako cha urembo kama kawaida. Leo kwenye kipindi cha urembo nitakuletea kiazi mbatata. Watu wanasema kiazi mbatata, wengine wanaita kiazi mviringo, lakini kila mtu na jinsi anavyokiita, kiazi cha chips kama unavyokiona. Kiazi hiki ni kizuri sana katika urembo, hasa kwa kuepusha na uzee, ngozi zetu zinazeeka, hasa humu wengine wanaita wrinkles kwa Kiingereza, lakini inaondoa pia madoa. Utasikia jamani, mimi nimepaka kitu fulani kimeniharibu, nimepata madoa madoa, au utasikia mtu mwingine nina chunusi, nimepata madoa madoa. Hii ni tiba tosha na ni nzuri kwa urembo kwa sababu inasaidia kuviondoa, lakini pia itakusaidia wewe usizeeke haraka, lakini pia itakufanya ung'ae, ngozi yako iwe na ung'avu fulani. Kwa sababu siku hizi watu wengi sana wameacha mambo ya makrimu, wanatumia vitu asilia kama hivi. Jinsi ya kufanya hichi kiazi, unakifanyaje basi? Chukua kiazi chako, kikate vipande vidogo vidogo kama hivi, au unaweza kusema ukate slice slice kama slice za mkate, lakini hichi ni kiazi. Unakikata kama hivi. Baada ya hapo, unaosha uso wako vizuri sana, unahakikisha uso umeng'aa. Unaondoa uchafu wa ngozi kabisa. Ule uchafu ukishaondoka, unachukua taulo unaifuta ngozi yako vizuri, inakauka. Baada ya hapo, unachukua sasa kiazi hiki. Hichi kiazi kama unavyokiona kina maji maji. Haya maji ndio dawa yenyewe. Unasugua kama hivi. Sugua vizuri. Endelea kusugua vizuri taratibu, sugua mpaka kwenye uso wote, mpaka kwenye shingo. Sugua pua vizuri. Unajua pua huwa lina mafuta mafuta yale ambao sometimes yanaganda. Hakikisha unasugua vizuri. Sugua mpaka kwenye macho kama hivi. Hakikisha unasugua vizuri sana. Ukiangalia kile kiazi unaona uchafu unatoka kama hivi. Sugua vizuri. Baada ya hapo, acha uso wako ukauke. Kaa kwa muda wa dakika 30. Acha uso ukauke. Baada ya hapo, osha. Ukishaona sasa kumekauka, maana ukikauka utaona kama vitu vyeupe vyeupe na ngozi kidogo itavuta kidogo. Baada ya hapo, chukua maji ya vuguvugu, osha uso wako vizuri, alafu paka kipako unachotumia. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa leo niishie hapo. Haya ndo matumizi ya kiazi kama nilivyokuambia. Asante, usikose kusubscribe kwa ajili ya vipindi vingine vijavyo.